Majira ya jana saa 8 usiku nimefika hapa, nimekuta maji yamejaa sana, hatari, tukashindwa kupita. Kwa hiyo tunaomba serikali ituwezeshe kutengeneza daraja liwe imara zaidi. Kumetuathiri sana, watu wengi sana wameathirika, ni mizigo yao Dodoma wanalalamika, lakini ndio hivyo tena, ndio mambo ya barabarani.
Kilichotokea ni maji yalikuja mengi yakavuka juu ya daraja. Sasa kwa sababu daraja lilishindwa kuyabeba maji yote, yakasababisha kukatika kwa approach ya daraja upande huu wa maingilio ya daraja upande huu wa Morogoro. Sehemu iliyokatika ina urefu wa mita kama 14. Kwa hiyo kitu tunachofanya kwanza, kabla hii mvua hii ambayo imesababisha hii mita 14 kukatika, palionyesha dalili pale. Kwa hiyo tulikuwa tumeshaleta mkandarasi na mkandarasi akawa ameshaanza kazi kama mnavyoona, amemobilize, ameshaanza kuleta mawe, makokoto na nini, akawa ameweka na mifuko ya mchanga kuzuia kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya kuanza kazi. Lakini sasa ndio ikatokea hii mvua ambayo imeleta mafuriko hapa. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi tunataka kurejesha mawasiliano, kwa maana ya kwamba tunajaza mawe makubwa na madogo kujaza, alafu baadaye tutaweka tabaka kwa ajili ya kupitisha magari kwa material ya nani ya CRR. Tutajaza juu ili turuhusu kwanza magari yaweze kupita.
Kwa baada ya kuliona hili ni jambo zito la dharura, nimejaribu kuunganisha nguvu kutoka sehemu zote, wataalamu wetu wa TANROADS na wadau wengine, kama unavyoona vyombo ambavyo vinafanya kazi hapa, pamoja na kampuni hii ya reli ya treni ya mwendo kasi ambayo iko pale Kilosa kwenye senta yao kubwa. Tumekubaliana tunakaa kikao sasa hivi kwa dharura, lakini tulichokifanya mara moja cha kwanza kufanya kuhakikisha sehemu hii inafanyiwa marekebisho haraka iwezekanavyo. Sehemu hii ambayo unaiona wenzetu walikuwa wanarekebisha vizuri, wataalamu wetu wa wakala wa barabara mkoani TANROADS, ili kusudi tuanze kushindilia mawe, kazi kubwa ambayo itafanyika siku hii ya leo mpaka jioni. Kama maji hataongezeka, kazi ya hapa itakuwa imekamilika. Lakini kubwa cha msingi ni tahadhari. Wananchi wetu tumekataza wasivuke wala wasijaribu. Kwa wananchi wengine ambao watalazimisha kuvuka, askari wetu wapo waweze kuwazuia wasije wakasombwa na maji.